Kwa sababu hiyo tumependa kueleza haya mambo, kwa sababu maskini talabatul ilmi wa sasa wababaishwa na vitabu, wababaishwa na hao shekhe mpya, shekhe internet huyo. Utaangalia hiki, angalie, peleleza, hata kutangalia internet, warejee yale maraji tena na kutanabahisha. Kumezuka mpango sasa wa kuletwa kaseti za CD na DOD za kuambia ni almaktabatu shamila. Utaona basi zote zimetiwa hapa, ndani yake kuna zitu zimeondolewa amdan kwa sababu hawazitaki. Kile kitu la maktabatu shamila, wale wanafunzi wetu walijaribu kuangalia, wakaona nyingi sana mpaka wakachoka. Katika kila kitabu ametoa kitu kidogo kidogo bila ya kutambua wewe, kwa sababu maktabatu shamila ni kununua mwenyewe vitabu viliokubaliwa, kisha uzirejee katika ile maktabatu shamila, utaona pana vitu kidogo. Hapa ndo tutakoma inshallah taala kwa siku ya leo, na kesho inshallah taala tupo, na kesho kutwa. Madhumuni yetu ni kuja kushirikiana na nyinyi katika siku tukufu kama hizi na mahala patukufu kama hapa Masjid Gofu, ambao ndio msikiti wa asili wa mababu na mababu. Na leo hapa tutaona ni msikiti mdogo kwa majengo, kuna mijisikiti mikubwa kabisa, lakini ni mkubwa sana kimaana. Katika msikiti uliofanya kazi Unguja ni Masjid Gofu, ndio unashukuria wale tuwasikia wanaotajika wale fatahilul ulamai ni yeye kina Said Ali Badawi ndio wa mwisho walisomesha hapa, Sheikh Salman Al-Alawi. Nilipokuja safari ya kwanza na mimi ni mdogo, yasomesha hapa. We nani wewe? Kama mtoto Sharif Saidi, umewahi kusoma? Kama hebu niambie, mithaniyatul wadai au mithaniyatul idai? Ndio swala niuliza mbele ya watu. Kama Sheikh, mithaniyatul wadai. Watu wanafanya widai, hakuna wada, ni wada. Wada, mithaniyatul wadai. Ndio faida ya kwanza niliyoipata. Kisha baadaye nikapata faida, kaja mpaka kwetu Mambrui katika siku mbili, na hiki kitu cha ajabu. Na alikuwa ni mwanachuoni wa hali ya juu.